Wachambue kidogo na watoe na wao predictions, ndio hivyo itapendeza zaidi.
Yeah.
Lakini hii mechi nani anakufa hii mechi unavyoona mzee wangu? Sisi ni maoni tu ambayo haina uhalisia, sio lazima.
Kwa kila mtu lazima aseme.
Ni kama ambavyo Simba jana wakwenda kwenye press, sio lazima faini utapigwa, but kanuni itafuatwa.
Na usipoingia uwanjani itafuata.
Unaonaje kwa namna ambavyo maandalizi yamekwenda hii mechi, unaonaje Rich Kiza?
Ah, bana. Mechi ngumu sana. Mechi ngumu sana. But this time nafikiri Simba watakuwa wagumu kidogo kwa Yanga kama wataenda uwanjani.
Watakuwa wagumu kidogo.
Yaani watakuwa wagumu kidogo kwa Yanga. Unajua Simba amepoteza michezo minne mfululizo kwenye mashindano yote alivyocheza na Yanga kama unakumbuka vizuri. So sidhani kama Simba atakubali kufungwa mchezo wa tano.
Okay.
Yeah, Simba
Manake hapo tayari maana yako ni kwamba wewe game unaiona mnyama anaweza akatoboa.
Yes, naona mnyama kabisa safari hii anaenda kuleta utofauti.
Kamanda Jeff, hii mechi unaionaje leo kaka? Kwa sababu mimi nikiwasikiliza hapa najua hata nafanyaje baadaye.
No, unajua tofauti ya Simba na Yanga kwenye ligi hii sio kubwa.
Okay.
Ni very very minute kwa sababu Yanga ameshinda mechi 25, Simba 26, Simba kashinda 25. Hata hii tofauti ya magoli 10 na kitu, ukiangalia the way ambavyo yamekuja kuja, kwa mfano mechi mbili za mwisho Yanga amefunga magoli 10, Simba kafunga magoli mangapi? Magoli 6 peke yake. Kwa hiyo ni ile advantage ya nini ambacho unafanya dhidi ya timu ambazo ni dhaifu. Kwa mfano kama Simba wasingefanya fanya rotation, there's a good chance na wao wangeweza walau kuikaribia hiyo goal difference. Mahali ambako tofauti itakuja, unajua tunaweza kuzungumza mbinu mara nyingi, lakini it's exaggeration. Mpira unachezwa mara nyingi tofauti sana na kile ambacho tunazungumza, na ndio tunarudi pale pale kwamba basics ni mbili tu, kushambulia na kuzuia. Hakuna nje ya hapo. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa na moments zake. Yule ambaye atatengeneza good moments anaweza kuleta tofauti, lakini pia again naamini tofauti inaweza ikaletwa na eneo moja kwamba of late ukiangalia mechi zote za Yanga na ukiangalia mechi zote za Simba utagundua kwamba Simba wanaweza wakawa more prepared kwa sababu wamecheza mechi nyingi ngumu, kuanzia wakati wanacheza nusu fainali kwa mfano ya Confederation, mechi mbili dhidi ya Stellenbosch, mechi mbili dhidi ya Berkane, mechi mbili dhidi ya Singida kwenye FA na kwenye ligi. All of those were tough matches. Na hata kwa opinion zenu hapa, Simba walipata tough challenge kwenye mechi ambayo walifunga goli 5 dhidi ya KenGold, na hata hii waliocheza dhidi ya timu ambayo iko already relegated. Kwa hiyo ukiunganisha na the fact kwamba inawezekana wao ndio wanaitaka mechi zaidi ya mpinzani wao for obvious reasons, kwamba wao ndio wamekuwa wateja kwa karibu misimu mitatu miwili mfululizo, maybe wanaweza wakawa more motivated kuliko wenzao, kwa sababu tofauti ile ya kiufundi ama tofauti ya player quality sio kubwa. Ni tofauti ya mtu mmoja ana asilimia 55, mwingine ana 45, ama mwingine ana 47 na huyu labda ana 53, au huyu ana 51, huyu ana 49. Na very well mechi inaweza ikaisha kwa sare pia, kwa sababu sio kikombe, ni mechi ya ligi.
Kwa wewe unaangusha, kwa ulivyoongea umeangusha sare hii mechi.
No, siamini katika sare. I believe Simba wana a slight advantage ya kushinda kwa sababu they are more prepared na
Simba win. Simba win.
wamejengeka zaidi kwa sababu ya kucheza kwenye mechi ngumu kuliko Yanga katika mechi ngumu.
Okay. Simba win, si ndio?
Simba anashinda, yes.
All right. Ashraf. Vipi Simba win draw ama Yanga win draw? Nataka nitoke hapa nikatandike mkeka.
Kuelekea mechi ya leo, Yanga ni bora kuliko Simba. Kwa hiyo obvious mimi naamini kwamba Yanga anaenda kushinda hiyo mechi, but ikitokea amefungwa maana yake ndo maajabu ya mpira yale ambayo tunayozungumzia, lakini to me
Yanga anaenda kushinda eh.
naamini Yanga ni bora na
Yanga win.
Yanga win.
yes, Yanga win.
Usimalizie karatasi.
Ah no, yani natoa na reason.
Kaka unanimalizia karatasi.
Karatasi maelezo mengi.
Ah, okay, Yanga win. Mimi naamini Yanga anashinda.
Yanga George Magunga. Yanga win, Yanga draw ama Simba win, Simba ngoma draw hivi.
Au mechi haichezwi.
Umekariri option.
Au mechi haipo hiyo.
Noma sana.
Mi napata ugumu kutabiri matokeo kiukweli. Labda uende kwa Evans.
Lakini no, prediction zipo kwa experts.
Yeah.
Hata wenzetu huko baada ya Hayo yote mliokuwa mnachambua ndio
Ndio natengeneza kwa sababu
prediction na ambayo sio ndo kitakachotokea. Yaani ukisema Yanga win, mimi nitasema au Simba win, baadaye ikatokea tofauti, wala kuna shida. Haionyeshi sijui wewe ulikuwa upande huo. According to namna ambavyo uliona hizo takwimu, current match, mechi tano za mwisho unazo, mtu alivyokuwa na create nafasi, unaona no, naona both team to score. Be fair, brother. Nani anashinda hii mechi?
Ila wewe umeweka option ni tatu tu. Kushinda au kusare na kufungwa kwa
Lakini hamna neno kama unaweza dhani unaweza ukatoa prediction nyingine ambayo as long as ni prediction.
GG.
Sawa.
GG inatoa.
Ah, GG eh.
Nenda kwenye hiyo.
Okay.
Ah, lakini bana hiyo sijapenda hiyo.
No.
Ah, hiyo haijanipa raha.
Hiyo hatujaitaka.
Yani unajua GG mtu anaweza kapigwa 5-1 hapo.
Kuna kitu Magunga anakwepa.
Okay, sema win and GG itakuwa imekaa proper.
No, yani iwe ni Simba anashinda, Yanga anashinda au draw.
Au sare.
All right.
Au hiyo option yenye magoli mengi zaidi.
Ame skip swali. Ana skip swali.
Hebu nenda kwa Evans utarudi tena.
Ah, kaka.
Lakini lazima useme kaka.
Yeah.
Nani Evans, wewe unaonaje bwana? Wewe umenyooka mzee wangu.
Young Africans anashinda.
Ah, Yanga anashinda hii.
Simple and clear.
Ah.
Yes.
Ubingwa anachukua yani kiufupi.
Akishinda si ubingwa.
Shinda si ubingwa wenyewe.
Kamanda amejibu tayari?
Ashajibu eh.
Amesemaje?
Mnyama anashinda.
Mbona kama unategemea wenzako wanachojibu?
Ah, hapana, nimeuliza.
Unategemea haya.
Kaka, wewe majibu unayo bwana.
No, nimeuliza.
Hebu jibu watu.
Unatupotezea muda.
Bwana tu nataka tushike simu za watu hapa.
Bana, mimi kweli napata ugumu.
Sio kwamba majibu anayo.
Sema bwana.
Magunga, wewe si umechambua mechi. Si tumezungumza hapa kwamba Simba ndio inaongoza kwa kuhold possession, lakini Yanga ni wazuri kwenye turnovers.
Na Yanga wako kwenye
Hasa katika mazingira hayo mpaka hapo hujapata kujua nani ambaye anaenda kushinda.
Nani ana
Draw.
Draw eh? Hii ngoma draw. All right. Mimi bwana, kwa nilivyoona maandalizi ya huu mchezo. Maandalizi tu, mimi sija kwa kweli kusema ukweli hizo turnovers mimi sijazifuatilia, lakini kwa maandalizi tu ya huu mchezo
Ya huu mchezo. Ndio hizi. Na wewe tunakupa assignment
naona Yanga ana advantage
ya kushinda.
Okay.
ya kushinda mchezo.
So mimi na kamanda tumempa Simba.
Okay,
Watu wawili, watatu wameipa Yanga.
Wawili. Ya watatu ya.
watatu ameweka sare.
Mmoja ameenda na draw. Okay.
But anyway, tukutane baada ya dakika.
Tukutane baada ya dabi usiku na kesho asubuhi.